Hello good people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na leo tena nataka niwashukuru kwa sababu ya kusimama na Ken. Ken, niko na furaha na mimi every time I finish a project huwa niko na furaha na nataka kushare na nyinyi hiyo furaha kwa sababu ni nyinyi mnaleta hiyo furaha. Hii kazi yote tunafanya saizi inatokana na KenTech Construction ambapo naitwa nafanya kazi I deliver. So project ya Kitale imeisha na sasa sisi tunakata tiketi, tunaingia gari, tunakuja kwako. Kwako ni wewe ambaye inafaa tukujengee na hatuja kujengea. Chukua simu yako, angalia namba ya Ken 0715174486, piga simu. Ukishapiga simu nikuje nikueleze mambo ya ujenzi. Nilienda nikafanya site visit area za Siaya kule Kendu Bay, it was a successful. Nilifika nikaenda kule Vihiga mahali kunaitwa Luanda, it was a successful. Sasa tunangoja hizo kazi zote, tunaomba Mungu apeane pesa, apeane uzima, hizo kazi ziwe tayari tufanye, nami nitashare na nyinyi. Wakati mnaponipea kazi, hamupei Ken kazi, mnapea timu kazi. Ile gari tunapata, tunapanga, ile gari tunapanda ndani, wale manamba wanapata, dereva anapata, sako inapata, askari pale barabarani pia wanaokota yao. Ile timu nafanya nayo wote wanapata, wakishapata familia zao nyumbani zimepata, wakipata school fees inalipwa, so hiyo circulation inaendelea. Wakati mnapeana kazi kwa Ken, ni watu wengi mumepeana kazi kwao. Kwa hiyo mimi naombea Mungu awabariki kwa hiyo na awalinde, awape afya, awape pesa, tuendelee na hii project ya KenTech. So hii nyumba ndio hii imeisha, ilikuwa ni two bedroom, a simple two bedroom. Nilikuwa nimepeana video yake earlier, na ndio hii a simple two bedroom, just two bedroom. Hii nyumba iko na quotation very simple na ninajua mnaweza iafford. Whoever is viewing this can afford this house. Hii nyumba imechukua mabati 63 pieces, in fact ni 62. Yeah, 62 pieces of 3 meter iron sheet. Na hizi mabati huwa ziko na tofauti yake, huwa ziko na changamoto yake. Hizo mabati ametumia zinaitwa Maisha Mabati. Maisha ni economy grade ya hizi mabati but imeserve purpose. Tofauti na hizi mabati huwa ni kwamba color ile ya charcoal grey mara nyingi ndo huwa ina fade kwa hizi mabati za economy grade. Sasa hii nilimwambia achukue hii color, any color but not charcoal grey of this company. So hii Maisha Mabati huwa wana consider gauge. Gauge yao iko very heavy but hii huwa pia ni economy grade. So just understand kwamba hii ni economy grade. Kwa ule ambaye mfuko kidogo inamlemea, unachukua hii. Hii itakupea matokeo bora na ufundi ni ule ule. So sisi tumeng'ang'ana, tumechapa hii kazi as you can see, tumeijenga, tukagonga mbao, tukaweka fascia board na hii this are work done within 3 days, 3 working days ambapo tumeifanya na I was in my company, nilikuwa na my fellow fundis wangapi? Wanne. So we were four, five people. Tumemaliza, tumeweka fascia board. Now ni kuweka weatherboard na kutengeneza blundering ile ya ceiling. Hiyo tunaachia part of the team na wengine tunaondoka tuende mahali kwingine kuserve tena taifa kwa njia ingine. So this is here. So we have done that job. Ukiangalia hizo mawe zilivyopangwa kwa hiyo ukuta zimeingiana proportion, tumetengeneza the roofing imeingia. So according to me, mimi iko sawa. It's your turn now to judge me. Ule anaona iko sawa, imekupendeza, you need it. Kwa wale walikuwa wananiuliza that the other house na hii, this is a two bedroom, na vile niliwaonyesha room ziko on one side. Luckily enough, kame drizzle kidogo, ijakuwa ile heavy. So mimi huwa nafanya interview yangu na mvua, kame drizzle kidogo, ijakuwa heavy but sijaona kitu yoyote. Kama nimewahi kujengea, you are on this channel, nyumba yako inavuja, nyumba yako iko na problem, just come out, speak it, niambie Ken, kuna issue.
Mimi nikikujengea nyumba kutoka chini, I'm sure of what I'm doing, I'll be sure of what will be done on that roofing. But hiyo repair sometimes huwa iko na challenge because msingi wake huwa labda unatofautiana na wangu kidogo. So ndio hii mabati nimeyaweka ya 3 meter, yamelala kwa nyumba na ni nyumba kulingana na mimi ni ya kupendeza. Hii nyumba, kama una ndoto kubwa ya nyumba ambayo labda inazidi hii, uko free kujenga. Kama uko na ndoto, mfuko bado ni kidogo, unaweza jenga kama hii. Wakati utapata pesa ingine, maisha haiishi leo. Wakati unaendelea, ukiweza hata hii mabati ya unaweza tamani ya marehemu, lakini kwa saizi bei inakataa. Unaweza lipa mdogo mdogo, uchukue mabati baadaye, na labda unataka nyumba haraka. What you do, unaweza weka haya mabati ya maisha because roofing itakuwa nimeweka ile the standard roof of this house yenye itaserve mabati yote ya hii type. Tunaweza weka hayo mabati, alafu baadaye kama utaona unataka kuyageuza, unakuja unageuza. But kwa saizi hii nyumba tumeitengeneza, me I'm very proud of it. Nikiona client amebaki anasmile, najua nimefanya kazi inayofaa kwa project yake. So hii tumeijenga ambapo ni two bedroom. Wewe unataka hii nyumba iko na quotation. Though niliwaambia rooms zingine bedroom ziko one side, ziko on one side. Some of you hawangependa hivyo, we can do the alteration kukuletea ile nyumba ambayo una desire. But this one is was the client's choice and it's very nice. So me I came, obvious my saying is I came, I said I've done. Now I'll be leaving. Natoka hapa all road to Narok. I'm going to serve the Narok client, alafu ndio turudi tuendelee kuserve kwingine. So vile huwa nasema hizi corners zikiwa kwa nyumba zina change design ya roofing kidogo. Hizo roof vile zinabadilishana huko juu ni hizi kona, kama hapo mahali penye ngazi iko ndio penye panaleta huo mtindo. Kwa hivyo nyumba ikiwa ina hizi kona, mara nyingi kulingana na mimi huwa kanatokea vizuri kidogo, lakini huwa sasa nayo inabidi mabati yakatwe, na mabati wewe ukileta yatumike ni kama kununua material peleke kwa fundi wa cherehani ashone. Wewe ukishapeana unaacha tu yanakatwa kwa sababu yanakutolea wewe kitu mzuri. So ndio hii the hapa ni Kitale mahali tumefanya hii kazi. Mimi naamini nimedeliver. Nyinyi pia mko hapo kunijudge. Kama nimedeliver, tumedeliver pamoja. If you are following me, you are part of me. What I do, lazima ni make sure ni mzuri kwangu na wewe. So hii tumeitengeneza sasa ni kuweka weatherboard. Tukishaweka weatherboard, hii mabati for the quotation nilimwandikia 65 na wakati nilifika hapa nikamwambia alete 62 na zimeishia hapo zote, zimetosha kabisa. Fascia board imechukua tu futi 200, ni 250 plus za weatherboard. So hii nyumba ni nyumba tu kama zingine. Kuna nyumba huwa tunajenga za semi permanent zinachukua mabati kama 65 ama hata 70. Huwa ni nyumba kubwa kuliko hii. This house you can build it. Wewe ukijikaza, ukiamua na ukiplania unaweza ijenga, na uombe. Mambo yote inatoka kwa Mungu, na pia uombe Mungu akuwezeshe kufanya hii kazi. Uzuri ya dini ni kwamba kwa kila dini wanaamini Mungu yupo na kila dini inaamini shetani yuko. So wewe mahali popote unaomba, wewe omba Mungu kwa lugha yako yoyote. Mungu alitufunza kwamba anasikia lugha zote, akusaidie na akujalie mambo yako iwe sawa, upate hii nyumba. So once more I want to give you the house tour, tuone vile ndani ya hii nyumba ilivyokuwa. The other time ilikuwa kama bado iko wazi, na saa hizi sasa tumeshaziba, tuone ikiwa na mabati itafanana aje. Kwa hivyo acha tujaribu, tuende.
House tour tuone vile iko huku ndani. So hii vile ilikuwa, hizi ni mbao za 2x2 ambazo zitafanya kazi ya plundering. Hii vile ilikuwa nakuja kwa veranda. Now it's a house. It's now a house. Hii ukiweka mabati kwa hizi ama magogo kwa hizi madirisha unalala. Now it's a house. Unaingia. Hii iliwekewa foundation refu kwa sababu ya ground. Unaingia kwa veranda. Sasa ni veranda ya nyumba, sio sehemu ya veranda, ni veranda sababu roofing imeisha. Ukiingia, unaingia ndani. Huyu ni mojawapo wa maexpert anajitayarisha kwa mambo ya blundering. Huyu client ameamua tuweke blundering kwanza. Unaingia, unafika ndani, hii kona iko na nini? Mkiona hizi ni dalili ya kwamba tumelindwa vizuri. Na hizi mara nyingi huwa zinatoka kukiwa na wageni, wenyeji huwa hawapewi. Sasa sisi ni wageni, tumelindwa vizuri. So ukija hapa unaona hii sasa ni lounge, imekuwa vizuri, imekamilika. Ukiangalia juu, mabati yamewekwa, mbao tumeweka, kila kitu sasa iko smart maridadi, inangoja tu kazi next kuendelea. Hivyo ndo tumefanya. Sasa ukitoka kwa lounge kulikuwa na kitchen ambayo iko hapa. Ukija kwa kitchen ilikuwa tu very simple na ilikuwa na back door ambapo hii itatengenezewa worktop na ni for a starter, alafu inawekewa gas. Kwa hapa kwa lounge kulikuwa na mlango ambayo ilikuwa na corridor, ilikuwa ina connect hizi room zote. Hizi za two bedroom, simple two bedroom, haina pantry, haina store, iko tu hivyo. Ukiingia unaingia kwa washroom, ambapo hii washroom ni ya ina serve purpose ya hizi room mbili. Ukija huku, hii ilikuwa sasa ni master bedroom. Now this is the master bedroom ambapo iko complete. Kisha kuwa complete hivi ni plaster tu, aweke dirisha, aweke plaster, anaziba hapo juu in between hiyo nyumba na mabati, alafu nyumba inakuwa iko ready for occupation. Hii Mungu akisha kujalia hivi, tunashukuru. Sisi tunashukuru kwa kupewa hii kazi na kwa kazi kuitenda ikaisha kwa amani, kila mtu amemaliza kazi akiwa salama. Sasa tunashukuru. Kwanza tuna shukurani ya kwanza ni kwa Mungu kutuunganisha na nyinyi, tukapatana, mkatuitia hiki barua. Tunashukuru huyo huyo Mungu kwa kutulinda kufanya hiki barua kwa njia inavyofaa na tukamaliza kama tuko na amani, tukiwa salama sisi wote. Hiyo ni shukrani. Pande huu tunaenda sasa kwa hiyo bedroom nyingine ambapo nilisema ni kama ya watoto. Hii ni ya small family for a starting. So ukija pia bedroom ilikuwa spacious, ni 12 by 12 ambapo ni bedroom kubwa, kuweka dirisha, alafu unaweka mlango, alafu nyumba inakuwa imekamilika. Hii tumetumia mbao za 4x2 na 3x2 peke yake. Hiyo niliwaambia mbao huwa zinatofautiana kulingana na mabati. Sasa haya mabati yanatumia 3x2 na 4x2, hayatumii zile za 2x2. 2x2 zinaenda kwa blundering. So blundering ni ile framework ya ceiling, na whichever type of ceiling you want, hata iwe ni gypsum, weka blundering ya mbao ndio iwezeshe mafundi wa stima na plumbing kufanya kazi yao wakiwa very safe. So hizi mabati ndio hizi. We hope kila kitu iko sawa na we trust in God na we thank him for this far tumefika. So all of you nawaambia asanteni kwa kuwa na Ken, mnanipa support ya kutosha. Mimi nawashukuru sana. Thank you all.